Waamuzi sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tano. Kichwa chetu cha somo kinasemaje? Kinasemaje? Nyinyi sio watu makini, nyinyi mnaniangusha sana. Kutoka Gilgal hadi wapi? Hadi Bokimu. Kutoka Gilgal hadi Bokimu. Biblia inasema namna hii. Kisha umefika hapo? Kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgal kwenda Bokimu, akasema, mimi nimewaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi niliyowaapia baba zenu. Nami nilisema, mimi milele ni sitalivunja hilo agano langu nililoagana nanyi. Nanyi msifanye agano lolote na hawa wenyeji wa nchi hii. Zipomosheni, hebu sema zipomosheni. Zipomosheni nchi madhabahu zao, lakini hamkusikia sauti yangu. Je, mmefanya haya kwa sababu gani? Mwangalie jirani yako, muulize umefanya haya kwa sababu gani? Je, mmefanya haya kwa sababu gani? Basi kwa ajili ya hayo mimi nilisema zaidi, mimi sitawafukuza watoke mbele yenu, lakini watakuwa kama miiba mbavuni mwenu, na miungu yao itakuwa ni tanzi kwenu. Ikawa hapo huyo malaika wa Bwana alipoyanena maneno haya kuwaambia wana wa Israeli wote, ndipo hao watu wakainua sauti zao na kulia na kulia. Nao wakaliita jina la mahali pale Bokimu, nao wakamchinjia Bwana sadaka huko. Glory be to God. Nisikize kwa makini kwa dakika hizi chache. Kifungu hiki cha maneno ambacho tumekisoma kinaelezea tukio muhimu sana katika historia ya wana wa Israeli. Tukio muhimu sana. Kama ilivyo leo, tukio letu hili la kutimiza miaka 7 ni tukio muhimu katika historia ya Potter's Church of Tanzania. Ni tukio muhimu sana. Namba 7 kama ambavyo tumekwisha kuelezwa ni namba ya ukamilifu, ni namba ya ukamilifu. Mungu aliumba siku ya 7 akapumzika. Petro anauliza, nimsamehe ndugu yangu mara ngapi? Hata mara 7. Makuhani waliambiwa baadhi ya mambo wafanye mara 7, sijui dhabihu watoe mara 7, roho 7 za Mungu. Lakini Naaman alikwenda akajichovya mara 7. Namba 7 ni namba ya ukamilifu. Kwa nini leo? Kwa nini miaka 7? Namba 7 ni namba ya ukamilifu. Kwa hiyo tunaweka alama kwa sadaka ya shukurani mbele za Mungu. Tunaweka alama kwa dhabihu za sifa ya midomo yetu na mioyo yetu, maungamo ya midomo yetu mbele za Mungu aliye hai, mbele za Mungu aliye hai. Sifa za mioyo yetu kwa Mungu aliye hai. Sasa Biblia inasema malaika wa Bwana alikuja kutoka Gilgal mpaka Bokimu, na anatoa ujumbe wa hukumu kwa Israeli kwa sababu ya kutokutii agano la Mungu, kwa sababu ya kutokutii agano la Mungu. Sasa jambo la kwanza nataka ulifahamu ni umuhimu wa Gilgal kwa wana wa Israeli. The significance of Gilgal to Israelites. Nini umuhimu wa Gilgal? Kwa nini Gilgal inatajwa kwamba malaika wa Bwana alitoka Gilgal akaenda mpaka Bokimu? Gilgal haitajwi kwa bahati mbaya, haitajwi kwa bahati mbaya. Gilgal ilikuwa ni mahali pa kwanza ambapo Waisraeli walipiga kambi baada ya kuvuka mto Yordan. Ukiangalia kwenye Yoshua sura ya 4 mstari wa 19, sina muda wa kukupitisha huko. Yoshua sura ya 4 mstari wa 19 ni mahali pao pa kwanza ambako ndio walipiga kambi Walipiga kambi. Walipiga kambi baada ya kuvuka mto Yordan. Na hapo ndipo Mungu alisimamisha mawe 12 ya ukumbusho. Mnajua tulipita hii shule siku zilizopita huko nyuma. Mungu alisimamisha mawe 12 baada ya muujiza wa kuambia makuhani wakanyage miguu yao, alafu mto Yordani uliokuwa kwenye mafuriko makubwa na maporomoko ya maji ukaachana namna hii, makuhani wakiwa wamebeba sanduku la agano, alafu watu wakapita, watu wakapita, watu wakapita. Akawaambia, wekeni mawe 12 ya ukumbusho wa tukio hili ambalo nimelitenda. Watoto wenu wakiwauliza nini maana yake jambo hili, mtasema Bwana alituvusha wakati mto ulikuwa umefurika vibaya sana. Glory be to God. Waliweka mawe ya ukumbusho, na leo na sisi tunaweka mawe yetu ya ukumbusho kwamba Bwana ametulinda na dhambi kwa miaka 7. Bwana ametupigania kwa miaka 7. Walitaka kutuondosha na kutuangusha, hawakuweza kwa sababu ya nguvu za Mungu aliye hai. Watoto wetu wakituuliza ni kwa nini mlikuwa mnaimba namna hii, tunasema ni kwa sababu tulitazama na kuona wema wa Bwana, wema wa Bwana. Wengine waliondoka, walirudi duniani, walipotea, lakini sisi Bwana alitulinda, sisi Bwana alitupigania, sisi Bwana alitupa kujitambua. Ndio maana tumeamua kuweka alama hii katika ulimwengu wa roho. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Hapa Gilgal ndipo mahali ambapo tohara ilifanywa upya kwa taifa la Israeli. Unajua tohara, tunaposemea tohara, walikuwa wanatairiwa, ilikuwa ni ishara ya agano. Kila mtu aliyekuwa anatairiwa alikuwa anaashiria kwamba yeye ameingia kwenye agano na Mungu aliye hai, na Mungu aliye hai. Mtu yoyote ambaye alikuwa hakutairiwa alikuwa nje ya agano. Kwa hiyo Gilgal ni mahali ambapo watu waliweka agano na Mungu, ni mahali ambapo watu walipatana na Mungu wao, ni mahali ambapo watu waliweka makubaliano kwamba wewe ni Mungu wetu na sisi ni watu wako, tutatembea kwa uaminifu na wewe. Gilgal, Gilgal. Hapa ndipo Pasaka ya kwanza ilifanyika Kanaani, ilifanyika. Hapa ndipo jeshi la Israeli lilianzia ushindi wake chini ya uongozi wa Joshua, chini ya uongozi wa Joshua. Namna hapa ndipo ambapo jeshi la Israeli lilianzia ushindi wake chini ya Joshua. Namna unavyoanza itaamua sana namna unavyomaliza. Gilgal Kiebrania maana yake ni kuviringisha, kuviringisha. Gilgal. Mungu alisema kwenye Joshua 5:9, anasema nimeondoa aibu ya Misri juu yenu, nimeiviringisha, nimeiondoa, nimeiondoa. Gilgal. Gilgal ilikuwa ni ishara ya agano, utii, mwanzo mpya, ushindi wa Mungu. Glory be to God. Tuko pamoja? Umeelewa maana ya Gilgal? Umeelewa maana ya Gilgal? Potter's Church of Tanzania, Gilgal yetu ilikuwa ni 2019. Ndipo ambapo Bwana alitufanyia tohara, ndipo ambapo tuliweka agano na Mungu wetu, ndipo ambapo ushindi wetu ulianza pale, ndipo ambapo tuliweka kambi yetu na kusema sasa tunaanza majeshi. Ndipo pale tulianza kumcha na kumtii Mungu aliye hai kuelekea huko tunakokwenda. 2019 ndiyo ilikuwa Gilgal yetu. Glory be to God. Mahali pa ushindi, mahali pa kuweka makubaliano na Bwana, mahali pa kuanza michakato ya utumishi kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Hapo ndipo mahali ambapo tulipokea wajibu wa kumtumikia Mungu aliye hai, wajibu wa kumwimbia Bwana, wajibu wa kumtolea Bwana, wajibu tulipokea pale. Hapo ndipo tulipokea ile misingi yetu mitano, kwamba tulikubaliana na Mungu kwamba tutajifunza neno lako, tutajifunza. Tuliweka makubaliano, tutajifunza neno lako.
Lakini kuna watu humu ndani wao ni watu wa Jumapili tu. Tukitangaza semina hawaji, tukitangaza sijui Bible study hawaji, ni wa Jumapili. Lakini kumbuka Gilgali yetu tuliweka makubaliano na Bwana kwamba msingi wa maisha yetu utasimama kwenye neno lako na si vinginevyo. Kama hatujifunzi neno lake, tunaimarishaje huo msingi? Lakini tulikubaliana na Mungu kwamba msingi wetu wa pili ni maombi, kwamba piga ua, hatutaacha maombi, piga ua, hatutaacha maombi. Kuna watu wanakuja Jumapili wakiwa wamechelewa maombi, wakiwa wamechelewa maombi. Kuna watu tukitangaza mifungo hawajigusi. Lakini kumbuka tuliweka agano na Bwana kwamba hii ndio itakuwa misingi yetu, kwamba hatutaacha maombi, kwa sababu Yesu mwenyewe alituonyesha njia. Alfajiri na mapema aliacha kitanda akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaanza kumuomba babake. Kama Yesu alimuomba babake, who do you think you are? Usitegemee maombi. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unaweza ukawa na pesa, hakuna shida. Unaweza ukawa na mali, hakuna shida. Lakini nataka nikwambie, kama hauko kwenye msingi wa maombi, kama hauko kwenye msingi wa maombi, huwezi kwenda mahali popote. Nawaambia vijana, unataka kuingia kwenye ndoa, kwanza mtafute huyo mwanamke au mwanaume kwenye maombi. Ukimpata, ingia naye kwenye maombi. Ukishakuwa naye, mtunze kwa maombi, kwa sababu ulichokipata kwenye maombi kitatunzwa na maombi. Lakini ulichokipata bila maombi utakibagaza, wala hutaweza kukiombea, hutaweza kukitunza. Chochote unachokipata kwenye maombi, utakitunza kwa maombi. Haleluya kwa mwana kondoo. Sijachoka kumwombea mke wangu mpaka nitakufa, kwa sababu nilimpata kwenye maombi. Nilimlilia Mungu, nilimlilia Mungu. Sitachoka kuombea watoto wangu kwa sababu niliwapata kwa maombi mengi na kumwambia Bwana tusaidie. Sitaacha kuiombea huduma hii kwa sababu ilizaliwa kwenye maombi. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tukaweka agano na Mungu kwamba tutaishi maisha matakatifu. Hilo ni agano tuliweka na Mungu kwamba tutaishi maisha matakatifu. Maana yake ni maisha ya kujitenga na dhambi, kwamba sisi tutakuwa ni kwa matumizi ya Mungu peke yake, hatutakuwa kwa matumizi ya shetani. Hapana. Ndio maana kwenye ndoa tunasemaga holy matrimony, yaani mwanaume anasema kwamba mimi ni kwa matumizi ya mwanamke tu, na mwanamke anasema mimi ni kwa matumizi ya mwanaume, si vinginevyo. Ndio maana inaitwa ndoa takatifu. Utakatifu ni kujitenga kutoka kwenye dunia na kusema mimi ni kwa matumizi ya Mungu peke yake, siwezi kuleta michanganyo. Kutoka Gilgal mpaka Bokimu. Je, tumeshika maagano haya? Tumeshika maagano haya? Tunajitenga na dhambi, tuna kiu ya utakatifu kweli, na kumwambia Bwana nisaidie, nisaidie. Sihitaji, ninahitaji kujitenga, ninahitaji kuwa mtu aliyetengwa na dunia na mtu ambaye atakuishia wewe. Sitaona haya kusema mimi ni mtakatifu wa Mungu aliye hai, mimi ninamcha Mungu aliye, kwa sababu ndilo agano nililoweka na Mungu wangu 2019 wakati huduma hii inaanza. Ukijua hivyo, hutaruhusu mtu yoyote aweze kuingilia maisha yako, aweze kukuchafua, aweze kukutoa kwenye mpango, hutaruhusu. Kwa nini? Kwa sababu hutaki kulivunja agano la Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini contract ya tatu, msingi wa nne tukasema ni utumishi, kwamba Mungu tutakutumikia. Mimi na mke wangu tuliyasema maneno haya kabla watoto wetu hawajazaliwa. Tulienda kwa mama yetu, mama akamwambia nataka niwatengenezee mkeka. Ni uandikaje huu mkeka? Wakati tulikuwa tunasema tu hata hatujui, lakini kumbe tulikuwa tunaweka commitment na Mungu aliye. Tukamwambia mama tuandikie ile Joshua, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Glory be to God. Mama akatutengenezea mkeka ukaandikwa namna hiyo. Miaka mingi baadaye ndio tunaangaliana na mke wangu tunasema da, kumbe tuliweka agano na Mungu hatukujua. Hapa hatuchomoki, unajua. Sisi na watoto Wetu. Haijalishi tunapita kwenye wakati mgumu kiasi gani, lakini tutamtumikia Mungu aliye hai. Ndio maana kwetu kulala kanisani ni kitu cha kawaida. Kwetu unajua mifungo ni kitu cha kawaida kwa sababu tuliweka agano na Mungu aliye hai. Hatuna namna nyingine isipokuwa tukiliheshimu agano la Mungu aliye hai. Haleluya kwa Mwana Kondoo. Utumishi kwa Mungu aliye hai. Utumishi. Utakwepa toni, utakwepa. Lakini Mungu atakurudisha, kwa sababu hii ndio commitment yetu kwamba Bwana, tutafanya mambo mengine ya kimaisha, lakini hayo ni ziada tu, lakini cha msingi, msingi wetu ni kukutumikia wewe Mungu uliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msingi wa mwisho tukasema, Bwana, tutakupenda wewe na tutawapenda watu wako. Hatuna uchaguzi. Ulitupa amri ukasema pendaneni. Hakuna namna tutakavyokutumikia wewe kama tutawachukia watu wako, haiwezekani. Awe ameniumiza, awe amenitendea zuri au baya, kwa sababu nakupenda wewe, nitawapenda watu wako. Hatuwezi kumtumikia Mungu tukiwa hatuna upendo. Glory be to God. Glory be to God. Na pia tuna wajibu, ile Luka 1 ngapi? 15 16, sawa? 16. Kwamba nasema tuna wajibu, vision yetu pale kwamba nasi tutawarejeza watu kwa Bwana Mungu wao, kwa Bwana Mungu wao, ili wamuamini, wamfuate na wamtumikie. Huo ndio wajibu wetu. Tunajikumbusha tu, huo ndio wajibu wetu. Tutawarejesha waovu, watu wasiomcha Mungu, ndani ya portals na nje ya portals. Ukimwona ndani ya portals mtu ambaye hajielewi, mkemee. Mtu ambaye hajielewi mfundishe kwa uvumilivu ili arejee kwa Bwana Mungu wake, amfuate, alafu amtumikie kwa mali zake, kwa akili yake, kwa utashi wake. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pointi ya pili ni Bokimu. Hiyo nilikuwa nakuta pointi ya kwanza. Pointi yetu ya pointi ya pili ni Bokimu. Bokimu maana yake ni mahali pa vilio au mahali pa watu waliokuwa wanalia, wanalia lia. Bokimu, mahali pa vilio. Malaika alitoka Gilgal akaja Bokimu na kulikemea taifa kwa kutokutii maagizo ya Mungu aliye hai, kulivunja agano. Israel walifanya maridhiano na dhambi, walivunja agano na Mungu, wakafunga agano na wenyeji ambao Mungu aliwaambia pomosheni madhabahu zao, msiwaache hao, msiwaache hao, wamalizeni kabisa. Wao wakawaridhia, wakafanya maridhiano nao. Matokeo yake zikaanza ibada za sanamu, wakamwacha Mungu aliye hai, Mungu aliye hai. Jambo lingine walilofanya hawa ni kwamba jambo la kwanza walifanya maridhiano na wenyeji, lakini pili, hawakubomoa madhabahu za miungu ya wale wenyeji. Mungu aliwaagiza wabomoe hizo madhabahu, lakini wao hawakufanya hivyo, hawakufanya hivyo. Malaika alipowakemea watu waliinua sauti zao na kulia na kulia na kulia, kwa sababu walijua wamefanya makosa. Bokimu ikawa ishara ya majuto, kukemewa na matokeo ya kutokutii. Kutoka Gilgal mpaka Bokimu walisahau agano la Bwana, walisahau commitment yao kwa Bwana, wakamwasi Bwana, wakafika Bokimu, mahali pa kilio. Mungu anawakumbusha, mlitoka mahali pa agano, mlitoka mahali pa ushindi, lakini mko mahali pa machozi na majuto, mahali pa machozi na majuto. Leo hii ndugu zangu, na sisi inawezekana leo hii ni Bokimu yetu. 2026 inawezekana ni Bokimu yetu. Tulitoka Gilgal, lakini leo tumefika Bokimu. Lazima tujiulize, bado tuko kwenye agano na Mungu? Bado tunalipenda neno la Mungu? Tunapenda kujifunza neno la Mungu? Bado tunapenda maombi kweli? Bado tunapenda kumtumikia Mungu? Bado tunapenda maisha ya utakatifu?
Bado au tumeacha agano hilo njiani? Tumevunja uaminifu kwa Mungu aliye hai. Kama tuko Bokimu, ni mahali petu pa kujitafakari. Anasema wenzetu walilia, walilia kwa sababu walitambua. Kila mtu hapa, kila mtu ajiangalie mwenyewe, uko Gilgal au uko Bokimu? Kwa nini kuja ibadani ni mpaka upigiwe simu ulezime? Wewe uko Gilgal au uko Bokimu? Kwa nini kusoma neno la Mungu mpaka upigwe jeki namna haitoki ndani ya moyo wako na Biblia unayo? Uko Gilgal au uko Bokimu? Kwa nini kuomba huombi mwenyewe nyumbani, kanisani huombi, umekaa tu? Uko Gilgal au uko Bokimu? Kwa nini kwenye kutoa kumtolea Mungu mpaka watu wakusukesuke namna hii, umeshikana mashati? Wewe uko Gilgal au uko Bokimu? Tujiulize maswali. Je, bado tuko kwenye agano na Mungu wetu? Je, tumemwacha Mungu tukafanya maridhiano na dhambi? Je, tunasoma neno la Mungu au tumepoteza hiyo kiu ya kujifunza? Je, tunaomba? Je, tunamtumikia Mungu kwa muda wetu, kwa mali zetu? Je, tunaishi maisha matakatifu? Je, tunampenda Mungu na watu wake? Je, tunawarejeza watu kwa Bwana Mungu wao, au tukiwaona tunaacha tuwafe kwenye dhambi namna hiyo? Sisi hatujali, lazima tusikie uchungu. Leo ni siku yetu ya kukemewa na Mungu aliye hai. Unaweza ukaiona kama ni siku ya furaha, sawa, lakini pia ni siku yetu ya kukemewa na Mungu aliye hai. Huenda tumeliacha agano la Mungu aliye hai. Miaka 7 sawa, lakini bado tuko kwenye agano. Miaka 7 sawa, bado tuko kwenye commitment na Mungu aliye hai. Miaka 7 sawa, tumeacha uaminifu wa Mungu pembeni. Leo ni siku yetu ya kukemewa na Mungu. Tuko Bokimu. Wenzetu walilia, wenzetu walijuta, wenzetu walijutia makosa yao, wakamtolea Bwana dhabihu. Dhabihu yetu ya shukurani iambatane na machozi yetu na kumwambia Bwana, nimekusaliti sana ndani ya miaka hii 7. Bwana, sijakutumikia ipasavyo ndani ya miaka hii 7. Bwana, sijakutolea ipasavyo ndani ya miaka hii 7. Nimekuwa mzembe wa ibada. Wewe mwenyewe sema, kwa sababu hii ni Bokimu yetu. Wenzetu walilia wakamtolea Bwana sadaka, na sisi tunamtolea Bwana dhabihu tukimwambia Bwana, tumelivunja agano lako, tunaomba uanze na sisi upya, uso wako uende pamoja na sisi, neema yako isitupungukie e Bwana, kwa sababu kwa nguvu zetu hatuwezi. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana. Yeye havunji agano lake, yeye hapotezi uaminifu wake. Israel hawakupoteza Kanani kwa kuwa adui yao alikuwa na nguvu sana. Hapana, walipoteza Kanani kwa sababu ya kutokutii kwao. Utii wako ukoje kwa Mungu aliye hai? Unapokuja kanisani, unakuja kumfurahisha nani? Unakuja kumtafuta Mungu au unakuja kutafuta mambo mengine? Jibu unalo wewe mwenyewe. Wakristo wengi huanza maisha ya wokovu tukiwa Gilgal, moto wa maombi, moto wa kusoma neno la Mungu, utii, utakatifu, lakini tunaishia wapi? Tunaishia Bokimu. Wakianza kufanya maridhiano na dhambi, hujikuta tuko Bokimu, mahali pa machozi, mahali pa majuto, mahali pa kukosa amani, mahali pa kudhoofika kiroho, mahali pa kupoteza ushuhuda. Kwa nini? Kwa sababu tumefanya maridhiano na dhambi. Mungu atuhurumie na kutusaidia. Mungu anataka watu wake wasikae Bokimu, bali warudi katika maisha ya utii Gilgal. Warudi kwenye maisha ya utii Gilgal. Sasa je, bado tumesimama katika agano tuliloanza na Mungu 2019? Waamuzi 2:1-5, vifungu vyetu hivi ni onyo kwetu, ni onyo kwetu kuwa baraka za zamani haziwezi kuchukua nafasi ya utii wa leo. Haiwezekani. Baraka za zamani haziwezi kuchukua nafasi ya utii wa leo. Tunapaswa kumtii Mungu kwenye ndoa zetu, kwenye maisha yetu, kwenye utumishi wetu.
Mungu anatafuta watu watakaodumu katika agano, sio watakaolia Bokimu baada ya kuacha agano. Hapana, Mungu anatafuta watu watakaodumu kwenye agano. Hawa Israeli hawa walikuwa wanalia, Mungu anawainulia mwamuzi. Mara anainuka Debora, mara sijui anainuka Gideon. Mwamuzi yule akifa tu, na wao wanarudi tena kwenye maisha yao ya dhambi. Wanapigwa na adui, Mungu anawainulia tena mwamuzi, wanakaa vizuri. Mwamuzi akifa tu, wanarudi tena kwenye maisha yao ya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu imani zao zilikuwa kwa watu, kwa viongozi, kama vile ambavyo kanisa liko leo. Watu imani wameweka kwa manabii, wameweka kwa mitume, wameweka mitume wakifeli na wao wanafeli, wachungaji wakifeli na wao wakifeli. Nasema hapana, hapana, hapana. Imani yetu tuiweke kwa Mungu aliye hai. Mtumishi akifeli, wewe unaendelea mbele. Glory be to God. Wewe unaendelea mbele. Kwa hiyo unaona kilio cha hawa mabwana ni kama hakikuwa kile chenye kugeuza maisha yao. Analia hii hii hii, nimekuwa, kesho narudia pale pale. Hii, kesho narudia pale pale. Mungu hataki, anataka kilio kitakachoweza kufanya reformation. Maisha yako yageuke. Useme sasa nimeamua. Sasa nimeamua. Machozi yatakayokugeuza. Imani itakayokufanya udumu katika agano na Mungu ni imani yako binafsi kwa Mungu. Sio unategemea imani ya mchungaji wako. Tuna mchungaji, tuna, hapana. Sawa hiyo, lakini kazi ya mchungaji ni kukufanya wewe usimame kwenye imani ya kwako personal. Biblia nilikuwa nasoma wale pengine mtu mwingine akasema Mungu hana wajukuu. Usije ukategemea imani ya babako, sijui babangu mchungaji, sijui babako naye anapambana na imani yake. Anakusaidia wewe, tengeneza imani yako. Ndio maana juzi nilikuwa namtafakari Yakobo. Yakobo kafika mahali Mungu akamwambia Mungu namna hii, akamwambia ukinibariki, ukinilinda, ukinivusha, nikifika salama, wewe Mungu utakuwa Mungu wangu na mimi nitakuwa mtu wako. Yakobo alizoea kila siku Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka. Alizoea Mungu wa baba yake. Alikuwa anaishi kwenye ushuhuda wa Mungu wa baba yake. Lakini siku hiyo amelala, Mungu akamtokea kwenye njozi, akaona ngazi, malaika wanapanda na kushuka, na kule kileleni Mungu amesimama namna hii. Mungu akamsemesha, akajitambulisha kwamba mimi ni Mungu wa baba zako Ibrahim na Isaka. Alafu yeye akasema, mimi sitaki tu Mungu wa baba zangu, mimi nataka nikujue wewe personal. Akamwambia ukinilinda, akamwambia ukinifikisha ninakokwenda salama, au ukinibariki, nitakutolea fungu la 10 kwenye kila utakachonipatia, alafu wewe utakuwa Mungu wangu. Maana yake nitakupa heshima, sio kwa sababu ya baba zangu, nitakupa heshima kwa sababu mimi nimekujua, mimi nimekuona, mimi nimekutambua. Nataka nikwambie hivi, huwezi kumheshimu Mungu kwa sababu ya Mungu wa mchungaji wako, haiwezekani. Ni mpaka utakaposema wewe Mungu wangu ndio utamuheshimu personally. Lakini huwezi ukamheshimu Mungu kwa sababu ni Mungu wa mchungaji wako, kwa sababu ni Mungu wa nabii fulani. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Mpaka utakaposema Bwana, nimekuona ukinilinda, Bwana, nimekuona ukinibariki, wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mungu wangu. Glory be to God. Baba yako alifanya introduction tu, mchungaji wako anafanya introduction tu. Commitment yako binafsi, umwambie Mungu, nimekuona ukinitetea kwenye ndoa yangu, nimekuona ukinitetea kwenye ujana wangu, wakati vijana wengine wote wanafeli kwenye ulevi, madawa ya kulevya. Sio kwamba mimi ni so special, hapana. Nimekuona katika hili, wewe utabaki kuwa Mungu wangu. Mungu ndio anataka hiyo personal commitment. Yuko wapi mwana Potters? Yuko wapi mwana Potters ambaye hatasema Mungu wa mchungaji Undole? Hapana, atasema Mungu wangu, nilifundishwa na mchungaji Undole kwamba huyu ndio Mungu wa kweli. Nahitaji kumuona miaka 7 tunayokwenda huko. Nahitaji kumuona akinibariki. Nahitaji kumuona akinilinda. Nahitaji kumuona akinisaidia. Mungu wangu, wewe utakuwa Mungu wangu. Haleluya kwa mwana kondoo. Ukimjua hivyo, hata angekuja nani, mwambie kaa pembeni, kwa sababu Usinigombanishe na Mungu wangu, nimemuona. Lakini ukibaki tu Mungu sijui wa mtume nani, Mungu sijui wa nabii nani, hutakuwa na commitment, hutakuwa na commitment. Mungu wako binafsi. Ukishamjua huyo, mimi nakwambia hatuwezi kupiga kelele hapa. Wai ibada? Hatuwezi. Kwa nini tunapiga makelele? Ni kwa sababu bado wewe unamfahamu Mungu wa mchungaji Undole. Unafahamu? Lakini akishakuwa Mungu wako binafsi, mimi nakwambia kabla ya saa 3 kamili uko hapa unalia na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu agano linakusumbua ndani kwamba Bwana umenifanyia wema mkubwa sana, nisingalikuwa hai mimi leo. Ninashindwa nini kuamka mapema na kuingia nyumbani mwako? Nisingalikuwa hai leo, kumbukumbu langu lingekuwa limefutika. Lakini wema wako Bwana na Mwokozi wangu ndio unanisukuma kukupenda wewe, ndio unanisukuma kukuheshimu wewe. Glory be to God. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Wanangu, kutoka Gilgal mpaka Bokimu. Hapa ni mahali petu pa kujitafakari, sio pa kufurahi tu, pa kujitafakari. Tumefika fikaje? Tunaziona nguvu za Mungu kweli? Tunauona wema wa Mungu kweli? Tunauona utukufu wa Mungu kweli? Tunauona ushindi wa Mungu kweli? Ni mahali pa kujitafakari na kulia machozi yanayoweza kutugeuza. Sio machozi yale, machozi yanayoweza kutugeuza. Mwambie Bwana, kwa sadaka hii ibua vipawa ndani yangu. Sijui nitakupenda vipi, sijui nitakutumikiaje, lakini natoa sadaka yangu hii ya shukrani. Bwana, chipusha, chipusha vitu, chipusha vitu. Nipe moyo wa kukupenda na kukujua na kujiepusha na dhambi. Nipe kiu ya kusoma neno lako. Sema kitu kama agano kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako. Hebu tumia dakika hii moja mbili, weka maneno ya kiagano na Mungu aliye hai kwenye moyo wako. Nahitaji mtu aliye serious, aliyesema mchungaji, nimeelewa hili neno. Sema moyoni mwako na Mungu, sio mimi. Mimi nimekuongoza tu. Sema maneno ya kiagano yatakayompa Mungu fursa ya kupigania ndoa yako, yatakayompa Mungu fursa ya kutetea usichana wako usiharibiwe, ya kumpa Mungu fursa na kumwita atunze uvulana wako, kumpa Mungu fursa aweze kukuhifadhi na kukulinda katika dunia hii iliyoko mbovu hivi sasa. Mwambie Bwana, sema kitu. Maneno yako ni maneno ya kiagano. Leo katika pointi ya miaka 7, zungumza maneno ya kiagano na Mungu aliye hai. Jesus. Ukiambatanisha na sadaka yako, mwambie Bwana, kwa sadaka hii na maneno yangu haya ya kiagano, tazama uzao wangu. Sema chochote. Maji yametibuka hapa, maji yametibuka. Weka nadhiri yako na Bwana. Mwambie Bwana ukinibariki, mwambie Bwana ukinipa mume anayekucha wewe, ukinipa mke anayekucha wewe, nitakuheshimu Mungu wangu. Hatuchagui wanawake kwa ujanja wetu, hatuchagui waume kwa ujanja wetu, kwa kuangalia kwa jinsi ya nje. Tunahitaji wewe utuongoze Bwana kwa sadaka hii. Mungu, wewe utakuwa Mungu wangu, nisaidie kwenye hatua zangu, nilinde Bwana, nitetee. Sijakutumikia inavyotakiwa, sijakutumikia bado, sijakuheshimu inavyotakiwa, bado sijakutolea inavyotakiwa. Weka commitment yako na Mungu aliye hai. Mwambie Mungu, mimi sijui, sina chochote ninachoweza kufanya, lakini nakutegemea wewe Mungu uliye hai, kwa sababu ni Mungu unayeheshimu na kutunza maagano. Mimi sijui kwa nini hunielewi, sijui kwa nini hutaki kwa, lakini naona kuna mtu ameshadaka, anaelewa. Haya maneno ndiyo maneno ya kiagano yatakayomvuta Mungu kwenye ndoa yako. Huwezi kumbadilisha mumeo kwa akili yako mwenyewe, wala huwezi kumbadilisha mkeo wala mtoto wako, lakini ongea na Mungu maneno ya kiagano mchana wa leo. Mwambie Bwana, haya ni maneno yangu ya kiagano, ndani ya miaka 7 ya ukamilifu nikumbuke tena kwenye ndoa yangu. Ninaomba Bwana uguse maisha ya mume wangu. E Bwana, kwa nini wako wanaume wacha Mungu na mume wangu wabaki sio mcha Mungu? Kwa nini wako wanawake wanaomcha Mungu na mke wangu wabaki kuwa sio mcha Mungu? Kwa nini wako watoto wanaomcha Mungu, watoto wangu washindwe kumcha Mungu? Oh, Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaweka agano, e Bwana mabwana, katika huduma hii. Baba, tutadumu kwenye maombi. Baba, tutadumu kwenye neno lako takatifu. Baba, tutadumu kwenye utakatifu.
Baba, Baba, ukitulinda, ukitupigania, ukitutetea, ukitustawisha, wewe utakuwa Mungu wetu e Bwana, na sisi tunakuahidi tutakuwa watu wako e Bwana, tutatunza heshima ya jina lako Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bariki sadaka zetu e Bwana, bariki watoto wetu e Bwana, bariki future zetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Basi unapoendelea kutafakari ujumbe huu, waimbaji mtakuja kutupa wimbo tunapomtolea Mungu sadaka zetu kwa heshima kabisa na kwa unyenyekevu mkubwa mbele za Bwana. Karibuni sana.
Kila mara Mungu tuongoze tu
Mungu
shukrani, kwa kutulinda usikuni,
kutuangalia,
kutuangalia mchana na kutuongoza kila mara. Mungu tuongoze tu shukrani.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mioyo yao imejaa shukrani? Sio kwa ajili ya miaka 7 tu, bali kwa sababu Mungu ametembea na sisi maisha yetu yote. Haleluya. Kama moyo wako umejaa shukrani kama mimi, hebu punga namna hii. Basi tusimame, ni wakati mwingine kumsifu Mungu. Haleluya. Tunaenda kumsifu huyu Mungu wetu. Haleluya. Haleluya. Siwasikii watu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Amina. Hizo ndo sauti za Wakristo wa mahali hapa. Hizo ndo sauti ambazo tunazijua. Haleluya.
Amen.
Tunaenda kumwambia Bwana, mahali tumefika tumeona mkono wako. Haleluya. Mahali tumefika tumeona wema wako, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza.
Nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Je, mahali nimefika nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema